Mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio, mawimbi ya 106.5, namba zenye mamlaka ya kukita spika yako. Hii ni Kurunzi ikikupa nafasi ya wewe kujua mambo mbalimbali ya kisiasa, uchumi na mambo mengine kulingana na mjadala ambao tunao siku husika. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2023, kunako Kurunzi tunayo mada ambayo inasema mikakati ya CHAUMMA katika kujiimarisha kisiasa, na tunaye mgeni wetu Eugene Kabendera, naibu katibu mkuu bara CHAUMMA, na tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tunajadili naye ni mikakati ipi ya CHAUMMA katika kujiimarisha kisiasa. Eugene, habari?
Naam, salama salama.
Karibu sana.
Asante sana,
Karibu sana kwenye studio za Mlimani TV na Mlimani Media kwa ujumla, nikimaanisha radio na Hill Observer. Karibu sana.
nashukuru sana.
Na msikilizaji, nikujuze tu kwamba katika mjadala wetu unayo nafasi ya kutuma ujumbe kupitia nambari yetu ya simu 0736060706. Tuma ujumbe wako kulingana na mjadala ambao tuko nao hapa, basi unayo nafasi ya kuchangia mada. Eugene, tukianza mwanzo kabisa, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 mlionekana kupotea, kukaa kimya kabisa kabisa. Ni kwa nini
Si kweli kwamba CHAUMMA ilipotea,
mmeonekana kukaa kimya?
lakini mazingira yalikuwa yako wazi kwamba yanaonyesha hayakuwa yakiruhusu kufanyikaji kwa siasa, lakini tulitoa kauli mara tu baada ya uchaguzi kwamba kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, hatukuelewa ule uchaguzi kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli ulikuwa ni tulikuwa tukisema kwamba ni uchafuzi kwa sababu ile misingi yenyewe ya uchaguzi hasa haikufuatwa na tulipata madhila makubwa kwa huo uchaguzi 2020. Lakini kwa sasa kwa sababu misingi ya kisiasa na mfumo wa vyama vingi vya siasa kidogo unaanza kurejelewa. Kwa hiyo sasa mtatuona sana na wananchi watapata ubwabwa.
Okay, umezungumzia suala la misingi ya uchaguzi haikufuatwa, unamaanisha nini hapa? Kwa sababu kama ni kuenda kupiga kura, watu walienda wakapiga, zikahesabiwa, matokeo yakatolewa. Unamaanisha nini kwamba misingi ya uchaguzi haikufuatwa?
Nadhani ukitaka tufukue makaburi tutafukua, kwa sababu binafsi mimi kwanza nje ya mfumo wa chama kwamba nilikuwa pia ni mgombea. Nimegombea ubunge pale Ubungo, nilikuwa nikiomba ridhaa watu wa wananchi wa Ubungo waweze kunituma bungeni nikawakilishe. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwa kweli ambayo kwa nia dhati kabisa nadhani hapa tulipo kama tunahitaji kutibu yale ambayo yalitokea 2020, basi ndio maana sisi tumesema mara kwa mara na tunaendelea kusema kwamba tunahitaji tupate katiba mpya ambayo itaweka mazingira sawa, itaweka uwanja kuwa sawa. Sio hivi sasa tulivyo, kwa sababu ndio alipelekea paka uchaguzi ukaendeshwa vile ulivyoendeshwa, ambao mimi na imani kabisa wananchi wengi hawakufurahishwa na kile kilichotokea, na yamesemwa sana huko nyuma. Nadhani sina haja ya kurejelea yale yaliyofanyika, yaliyoonekana kufanyika, ila kimsingi ni kwamba kwa kweli ilikuwa ni maajabu. Katika yale maajabu ya kidunia nadhani uchaguzi ule unaweza ukaingia kwenye yale maajabu.
Okay, tukiachana na masuala hayo ya uchaguzi, baada ya kutamatika kwa uchaguzi lakini pia kukatazwa kwa mikutano ya kisiasa, ni njia zipi mlikuwa mkizitumia kujiimarisha na kufanya mikutano ninyi kama ninyi ndani ya chama?
Naam. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu shughuli ya kisiasa ni lazima tutoke tuseme, wananchi watusikie kwamba CHAUMMA tuna nini, kwa nini mtu awe CHAUMMA, kwa nini atufuate sisi asiwafuate vyama vingine. Hiyo shughuli peke yake ni ya kusema, brother, ni ya kusema, lazima mtoke mseme ili wananchi waweze kupata machaguo ya kuona kwamba sisi kwa kweli kwa hawa ona kama wanasema sawa sawa na mpango wetu, sisi bora tuwafuate hao. Sasa kama mazingira hayo hayapo, tutadanganyana, mtafanya vikao vya ndani, mtafanya vikao vya harusi.
Hapana.
Vikao vyovyote vya kisiasa inapokutana kama tukuu ya CHAUMMA, mwisho wa siku tunajadili mambo yanayohusu wananchi, tunajadili mambo yanayohusu Watanzania. Tunapojadili mambo hayo, lazima sasa tutoke tuseme kwamba jamani, tumejadili mpango wenu wa ubwabwa ule uko pale pale, CHAUMMA mpango wake uko pale pale, lakini tutautoa vipi?
Hapana.
Tutautoa kwa mpango A B C D. Sasa hivi mikutano sasa imefunguliwa, tutasema kwa wananchi. Kipindi kile kwa ni ngumu, mtafanya vikao Ni kama vikao vya harusi, hata harusi yenyewe vikao vinaisha, sio? Wana kikao cha kufungua na kikao cha kufunga, harusi inafanyika mpango unakwisha.
Naam.
Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kiasi kwamba ilikatisha watu wengi tamaa ya kufanya siasa, pengine na ile hamu, shauku ya kufanya siasa ilikuwa ni ndogo sana kwa kweli. Na kwa asilimia kubwa kwa Watanzania hawa tulionao, ni watu ambao hawapendi mambo mazito sana. Unajua?
Yeah.
Watanzania ni watu wa kumwachia Mungu, na hiyo imetusaidia sana kama taifa letu kuingia katika machafuko. Huo ni moyo ambayo Watanzania wana moyo wa kipekee sana. Kwa hiyo sisi kwa kipindi cha miaka 7 wakati siasa imezuiwa kufanyika, kwa kweli ilikuwa inahatarisha sana uhai wa chama, kwa sababu tulipokuwa tunaelekea pengine ninadiriki kusema vyama vingi viliuawa kisaikolojia, vyama vingi viliuawa kwa rasilimali watu, kwa sababu chama kinapokuwa watu wakisogelei, watu hawaingii, inakuwa tena sio chama hicho. Lakini kwa sasa bila shaka vyama mathalan CHAUMMA kinakwenda sasa kujitambulisha upya kwa umma, waweze kujua na matamanio yao tunakwenda kuyakidhi ya umma.
Tukizungumzia swala la ubwabwa mashuleni na mahospitalini, ni kwa nini labda ubwabwa mashuleni na mahospitalini?
Na. Sisi
Nimeona hata kwenye t-shirt hapo.
tumeandika, ndio.
Ni kwa nini?
Unaweza kusema vizuri.
Yeah.
Sisi tunasema kwamba, na tungependa Watanzania watuelewe kwamba tuna usalama wa raia ni chakula. Usalama wa raia Sasa CHAUMMA tunasema usalama wa raia ni ubwabwa.
Ni chakula. Yaani ni sera ya chama.
Sera ya chama. Tunaamini kabisa Mtanzania yoyote ili aweze kufanya kazi vizuri, ili aweze kuingiza mchango wake katika kukuza uchumi wa nchi yetu, lazima awe ameshiba. Lazima ale ashibe. Kwa usalama wa raia ni chakula, usalama wa raia ni ubwabwa. Na hapo sasa tunasema kwamba Tanzania kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma ni dhamira yetu ya kwamba itakuwa ni historia. Itakuwa ni historia katika taifa hili kwamba huko nyuma wanafunzi walikuwa wakisoma mashuleni bila kula. Tunataka tufute kabisa hiyo. Wanafunzi wasahau kwamba walikuwa wanakwenda shuleni bila kula. CHAUMMA tumesema kwamba jambo letu la kwanza ni kuhakikisha wanafunzi mashuleni wanapata chakula.
Sawa sawa. Ngoja kwanza.
Free, bure.
Ngoja kwanza.
Kupitia serikali. Yeah.
Ukizungumzia swala la chakula mashuleni, hospitalini, tumeshuhudia kuna baadhi ya shule ambazo watoto basi wanapata chakula mashuleni. Baadhi ya shule, kwa mfano zile shule za boarding, na kuna wakati ambao ilishawahi kuanzishwa hiyo program ya kwamba wazazi wanachanga vyakula kwenye hizi shule za kata, wazazi wanachanga, basi watoto wanakula vyakula mashuleni kwa asilimia ndogo sana, lakini baadaye ikaja ikakatazwa. Sasa ninyi mkaja na hiyo ubwabwa mashuleni na mahospitalini, ni sera ya kupata wafuasi au ni
Naam. Naam. Labda Watanzania watuelewe kwamba serikali yoyote ile duniani interest yake kubwa, maslahi yake makubwa ni kwa wananchi. Serikali ipo kwa ajili ya kuongoza raia wake, na kwa kuwalinda raia wake katika nyanja mbalimbali. Sasa kama serikali sisi tunasema serikali ya CHAUMMA, CHAUMMA ikiingia madarakani, jambo la kwanza kabisa la msingi ambalo tunaliona na hilo halina mjadala, yani la haraka iwezekanavyo, ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaokwenda shule watakuwa na uhakika wa kula na kushiba. Wanafunzi wote, sio mambo ya kuchangisha tena mzazi sio achangishe shilingi 1000, hapana. Swala la kula ni swala la msingi.
Ni itakuwa ni jukumu la serikali.
Ndio maana sisi tunapoingia kufanya kazi maofisini, wewe umeingia ofisini kwako, huwezi ukapita mchana mpaka saa 10 hujui kula yako. Haiwezekani, haiwezekani. Maofisini kote watu wanakwenda, baadaye inajulikana mtu amekula vipi. Hawa wanafunzi tunawatesa kwa sababu si wazazi wote wanaweza kutoa hizo fedha za chakula, na tunawafunza, tunasema usugu. Mtoto anakwenda shule toka asubuhi mpaka saa 10 hajatia chochote tumboni. Huyu akileta zero tutashangaa? Hatuwezi kushangaa. Na ndio maana ukitazama takwimu, wanafunzi wengi wanaofeli, wanaopata hizo zero ni wanafunzi katika shule za serikali kulinganisha na shule za binafsi. Huo kweli mbona uko wazi kabisa. Na hiyo gharama kuwalisha wanafunzi wetu ambao unasema sio pesa mapesa mengi. Sawa, ni uamuzi tu. Na mambo haya yalikuwepo huko nyuma. Wazee wetu watu wanasoma miaka kipindi elimu ya mkoloni mpaka miaka 60s. Kiwa anatoa chakula bure mashuleni, wala ilikuwa hajabu.
Sasa CHAUMMA tunataka turudishe, tunataka iwe historia katika nchi hii, waliosoma bila kula shuleni, basi hawa wanaokuja sasa Watanzania watuunge mkono, sababu hili jambo tunaona kwamba ni mateso makubwa, ni kuwanyonya na kuwanyanyasa wanafunzi, na kwa kweli ni mpango wa kutoa, kwa sababu kama mtu anakunyima chakula huwezi kujifunza. Mtu atajifunza vipi hesabu na wakati ana njaa? Atajifunza vipi? Kwa hiyo tunasema mashuleni tunatumia neno ubwabwa kwa sababu tunaamini na kwenda na watu wengi wanalishika.
Naam.
Chakula kitapatikana mashuleni bure. Lakini pia mahospitalini tumesema mgonjwa atakapokuwa admitted hospitalini, sio akilazwa pale, basi inabaki kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha mgonjwa inamlisha mpaka atakapotolewa bure.
Sawa.
Na mambo haya yalikuwepo, ni mambo ya msingi sana katika utu wa binadamu, kwa sababu tunakwenda kumjali mtoto, tunahakikisha elimu yake anaenda kuipata sawa sawa. Huyu mtoto atafundishika akiwa ameshiba, sio akiwa na njaa. Hatuwezi tukawanyang'anya wazazi shilingi 1000 moja. Kama mtu ana watoto watano hawezi kuwa na kipato cha kuweza kuwalisha watoto wake, kutoa hela za kuwalisha watoto wake shuleni kila siku. Haiwezekani, tusidanganyane. Na gharama hii ni himilivu kabisa. Ni himilivu kabisa. Tukisema tuwasema wa jamaa zetu Chama cha Mapinduzi ambao kazi yao wananunua V8 kwa watu ni sera yao, kwa sababu ndio mpango wao wa kuendesha serikali, sio? Sisi tunasema mpango wetu hapana, tutawajali kwanza wanafunzi kuhakikisha kwamba wanakula shuleni, sawa, bure bila kutozwa hela yoyote, lakini pia hospitalini mgonjwa akilazwa atapata huduma ya chakula, kwa sababu huyu mtu amelitumikia taifa hili, anapokuwa katika hali mbaya mahututi hajiwezi, basi na serikali yake iweze kumjali pale anapokuwa yuko hoi, mpe huduma ya chakula ili aweze kupona kwa haraka, arudi kulitumikia taifa lake, na tutakusanya kodi, sawa. Lakini hatuwezi tukawa mtu paka anaumwa yuko hoi, hamna serikali yake hamna inachompa. Huo ndo msingi wa sera ya CHAUMMA, ubwabwa mashuleni, ubwabwa hospitalini. Lakini tunaposema pia kwamba usalama wa raia ni chakula, ni ubwabwa.
Yaani unazungumzia katika ile mahitaji muhimu matatu, chakula
Mahitaji muhimu matatu, mahitaji muhimu. Yaani hatuwezi kuweka story nyingi, hamna maneno, wanasema sasa hivi hamna maneno mengi, sawa? Chakula kwanza. Sawa, maneno kidogo, chakula kingi.
kwanza.
Ushanifahamu? Kwa hiyo sisi tunaamini katika nyanja hiyo kwamba mtu ambaye hajashiba, kwanza hata uwezo wake wa kutoa mawazo ni mdogo, uwezo wake wa kufanya kazi ni mdogo, au sio bwana?
Uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo.
Na uwezo wake pia hata wa kuzalisha production ndogo. Jamii yoyote ile inaweza kutanuka baada ya kuwa watu wake wamefanyaje? Wameshiba, sio? Ni mpango mkakati wa Chama cha Ukombozi wa Umma, sawa? Tuna mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba bei ya vyakula chini ya utawala wa Chama cha Ukombozi wa Umma itabaki kuwa chini kwa vyovyote vile. Hatutajishughulisha na kitu kingine kama bei ya vyakula itakuwa inapanda. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele, kwa sababu watu wetu hawa wakiweza kumudu, sawa, walau milo mitatu ndio itakuwa furaha yetu sisi. Tunajua kabisa kwamba Watanzania wengi wataweza kumudu milo mitatu kama bei ya chakula itakuwa chini.
Itakuwa iko chini.
Kwa hiyo tutakuwa sisi ni maadui. CHAUMMA itakuwa ni adui wa kwanza wa kodi zinazokwenda kupandisha bei ya vyakula. Hatutakubali. Hatutakubali na hatutacheka na mtu yeyote atakayekuja kucheza na kwenye kodi za kuongeza bei ya vyakula.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikujuze tu kwamba mada ambayo tuko nayo katika Kurunzi siku ya leo ni mikakati ya CHAUMMA katika kujiimarisha kisiasa. Niko na mgeni Kabendera, huyu akiwa ni naibu katibu mkuu Tanzania Bara CHAUMMA. Nikujuze tu msikilizaji kwamba unao nafasi ya kutuma ujumbe kupitia nambari yetu ya simu hapa studio 0736060706. Narudia tena ni 0736060706. Tuma ujumbe wako kuchangia mada mezani. Tukirudi kwako Kabendera, baada ya kuruhusiwa kwa vyama, kuruhusiwa kwa mikutano ya kisiasa, tuanze na wewe binafsi, ulijisikiaje?
Naam. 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 Ni kama tulikuwa tumetoka jela. Yaani tulikuwa tumefungwa jela.
Yaani baada ya unatamani kufanya kitu unashindwa baada ya kuruhusiwa.
Tulikuwa jela. Tulikuwa jela, sasa tumetoka jela, tumetolewa jela. Tuko huru na tuliingizwa jela kiharamia. Kwa sababu katiba yetu iko wazi kabisa. Katiba tulionayo sasa, japokuwa bado tuna kwa kweli Tunatamani sana, ni matamanio yetu kwamba katiba tupate katiba mpya, lakini tulikuwa jela. Kwa hiyo baada ya ile zuio kuondolewa, nahisi kama kuna minyororo imefunguka. Kuna minyororo imefunguka, lakini bado tunahisi minyororo hii haijafunguka vizuri mpaka pale tutakapopata katiba mpya. Hapo sasa tutakuwa tuko sawa, kwa sababu mwisho wa siku kufungulia mikutano ya hadhara ni jambo moja, sawa. Tunapokwenda kufanya mikutano ya hadhara, maana tunakwenda kuhamasisha wananchi, sawa, tunaenda kuongea na wananchi juu ya sera zetu, tunaenda kuongea na wananchi kwa nini watuamini sisi na sio wao, sawa. Lakini baada ya wananchi kuamini, mwisho wa siku tunaenda kukutana nao kwenye sanduku la kura. Kama mfumo wa kutukutanisha CHAUMMA na wananchi katika sanduku la kura, mfumo wenyewe umeoza, bado mambo yatakuwa ni yale yale. Tunataka, ni matamanio yetu kuona kwamba kufunguliwa huku, kurejelewa kwa mikutano ya hadhara, sawa, kuendane sasa na kuboresha kupatikana kwa katiba mpya ambayo itaruhusu kwamba leo CHAUMMA inaposema swala la ubwabwa mashuleni na mahospitalini, leo CHAUMMA inaposema kwamba usalama wa raia ni ubwabwa, ni chakula, wale wote wananchi wote ambao wanaungana na sisi, watakao kuja kuwa wanachama wetu, watakao kuwa mashabiki, wafuasi, wafurukuzwa na wakereketo wa Chama cha Ukombozi wa Umma, wakienda kufanya maamuzi yao kwamba tunawataka CHAUMMA, hakuna mtu mwingine atatokea kuingia katikati hapa. Hakuna mtu atakayekuwa nyuma ya pazia atakayehamisha yale matakwa ya watu watakaobwabwa mashuleni na mahospitalini akawapa watu wengine. Hicho kitu hakitakuwepo kama tutakuwa na mfumo mzuri wa uchaguzi. Na haya mambo hayashuki kutoka mbinguni. Haya mambo tutayapata kupitia katiba mpya.
Unapozungumzia mfumo wa uchaguzi, mfumo mzuri wa uchaguzi, labda utudadavulie vizuri hapa ili msikilizaji na mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Mlimani TV basi aweze kuelewa vizuri.
Nikisema mfumo mzuri wa uchaguzi, napenda nieleweke ya kwamba uchaguzi kama ilivyo uchaguzi. Uchaguzi maana ni machaguo, sio?
Naam.
Unachagua hii, unaachana na hii. Si ndio maana yake? Sasa kama unachagua hii, tunataka iwe kweli hiyo uliochagua. Ushanifahamu? Tunatamani kuona kwamba huyu mwananchi ambaye atatoka nyumbani kwake asubuhi kwenda kupiga kura ya kumtaka kiongozi fulani, kura ya huyu mwananchi sauti yake iweze kusikika. Sawa? Mazingira yoyote yanayokwenda kuzuia sauti ya huyu mwananchi, sauti yake sisikike, hayo sisi ndo tunayapiga vita. Sasa utaniuliza mazingira hayo ni yapi? Si ndo maana yake? Nifafanue sasa. Tunahitaji kuona kwamba kwanza daftari la wapiga kura linakuwa kweli watu waliopo sasa na walio hai na hao ambao tunatarajia kufika katika kipindi cha uchaguzi. Hatuhitaji kuwa na wapiga kura hewa, kuwa na daftari ambalo limejaa watu ambao wengine hatuwafahamu. Kwa lazima tufanyike tuanze upya. Lazima tuanze upya. Tuwe na daftari ambao kila mtu analiamini kwamba jamani, database yetu hii hapa haina kitu kabisa, tunaanza upya. Tunaanza kuandikisha wapiga kura upya. Sawa? Na wawepo mawakala wa vyama wa kuhakiki kwamba kweli daftari letu wapiga kura kwa hii database hakukuwa na kitu, sasa tumeanza kuingiza watu wapya. Watu wasajiliwe upya, tuwahamasishe Watanzania waweze kusajiliwa katika database. Lakini baada ya hapo, hawa Watanzania tuliwahamasisha, tuwahamasishe kwenda kupiga kura. Wanapokwenda kupiga kura wasipate bugudha yoyote.
Sawa.
Wasipate bugudha yoyote kipindi cha kwenda kupiga kura. Bugudha inaanzia unapokuwa mtu anapoenda kupiga kura, kituo cha polisi kimejaa maaskari. Wana mabunduki. Mwaga maaskari. Haya mambo ambayo wananchi mara nyingi watu hawajazoea hali kama hiyo.
Si wanakuwa pale kuimarisha ulinzi, kuhakikisha kwamba kura
Kuimarisha ulinzi, kuna mabomu yanalipuka pale, kuna mabomu yanalipuka kituo cha kupiga kura.
hakuna mabomu yanalipuka.
Mfano uko wapi? Kwa sababu mambo lazima utupe mfano kwamba bwana sisi tumeshakuwa na case study kwamba ikishafika kipindi cha kupiga kura wananchi waliingia wakabeba sanduku la kura. Haiwezekani.
Yaani ninachomaanisha ni kwamba kuna ile kutokuaminiana kwamba pengine chama fulani unaweza kutumia mlango wa nyuma kwenda ku nani kula. Kwa hiyo lazima viwepo vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wananchi wanapiga kura kwa usawa.
Ulinzi na usalama ni pamoja na kuruhusu mazingira ya mwananchi anayekwenda kupiga kura. Sawa. Tunakubali wahuni wanaweza wakawepo kuja kuharibu uchaguzi.
Wapo watu wakosekani, kwa sababu ndio maana tuna jela, tuna vyombo vya sheria, sawa. Lakini usitumike kipindi cha uchaguzi kukuwa mnamwaga jeshi kiasi kwamba inatisha wale wapiga kura kwenda kupiga kura, sawa. Hilo la kwanza. Lakini cha pili, huyu mpiga kura anapokwenda kupiga kura yake ana haki ya kusubiri kuona kile nilichokiamua kweli kimekuwa. Hata kama mgombea wangu amekuwa mwisho, lakini ana haki ya kujua kama amekuwa mwisho.
Unazungumzia kupata matokeo.
Sawa. Kupata matokeo, kupata. So piga kura, nenda nyumbani. Nenda nyumbani vipi? Ili tukio linatokea mara moja kwa miaka 5, sio? Na haki mimi kukaa na kusubiri kujua mgombea wangu nilimpigia kura kapata sifuri, amekuwa wa mwisho, amekuwa wa kwanza, amepata vipi? Sio? Sisi tunasema tutakapoheshimu, tutakapotengeneza mfumo mzuri wa uchaguzi, tunataka hata kama ni sisi CHAUMMA, kama CHAUMMA itapata kura 80%, tujue tumepata kura 80%. Kama CHAUMMA itapata kura 2%, 2% yetu tuijue tumepata 2%.
Sawa.
Yaani hata kama ni kura 2 tutapata, tujue tumepata kura Kama tumepata kura 20,000, tujue tumepata kura 20,000.
2.
Kwa sababu hiyo itatusaidia. Itatusaidia sana kwamba pale tunaposhinda unajua yes, wananchi wameelewa ubwabwa. Hawa watu wanataka watoto wao shuleni wale. Hawa watu wanataka wagonjwa wakilazwa hospitalini waweze kupata huduma ya chakula. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo tunakwenda kwenda nayo, lakini haya ni ya dharura kwamba wananchi wa Tanzania wamesema hapana, sisi tunataka mpango ukamilike. Lakini kwa maeneo ambayo hatutashinda, tunajua hey, inaonekana hii sera yetu pengine hatujaifafanua vizuri. Au hawa watoto wao wote wamepeleka shule za private, sio za binafsi, pengine sio kipaumbele chao kuona kwamba watoto wanapata chakula shuleni, sio? Tutaweza kupata tathmini. Lakini sio sasa hivi kula unapata sifuri sehemu zote au kula hueleweki unapewa.
Kuna msikilizaji anapiga simu hapa katika line, namna gani huyu kapotea sasa.
Naam. Naam. Kwa hiyo tunataka tuwe na mfumo wa namna hiyo, kila mtu apate alichostahili, kila mtu avune alichopanda. Lakini tunataka tuheshimu hiyo yote, nalenga kuheshimu mawazo na maamuzi, sauti ya huyu Mtanzania aliyetoka nyumbani kwake akasema mimi nataka kwenda kuchagua uongozi, nataka kuchagua kiongozi wangu ambaye namwamini ataniongoza kusimamia katika mambo yote yanayohusu serikali.
Naam, msikilizaji, ni kujuze tu kwamba usipige simu, tuma ujumbe kupitia nambari yetu ya hapa studio 0736060706. Tuma ujumbe wako nami nitakuja kusoma hapa. Kipindi hewani ni Kurunzi kinachokuja kupitia Mlimani TV na Mlimani Radio, na nikujuze tu kwamba mgeni tuliye naye ni Kabendera, naibu katibu mkuu wa CHAUMMA Tanzania Bara. Tukirejea kwako Kabendera, kuna swala hapa kwamba baada ya kuruhusu sasa mikutano ya kisiasa, umesema kwamba ulijisikia ni kama umetoka jela, ulijisikia ni kama umetoka jela.
Naam. Kabisa kabisa kabisa.
Okay, ni mikakati gani au mmekuwa ni jitihada gani mmekuwa mkizifanya kuhakikisha kwamba basi mnaanza kufanya shughuli zenu za kisiasa? Maana tumeshuhudia vyama tofauti tofauti, Chadema, TLP, lakini pia CUF, kumekuwa na mambo kadha wa kadha kuhakikisha kwamba wanafanya jitihada zao na mambo yao ya kisiasa. Kwa upande wenu bado tumeona ni kimya. Ni mambo, mikakati ipi au jitihada gani mmekuwa mkizifanya kuhakikisha?
Nashukuru sana. Tunatambua kwamba Watanzania wengi wana kiu ya kuona wazee wa ubwabwa tunafanya mikutano na pengine wamemisi ubwabwa, wataka wapate ubwabwa kidogo na kipaja cha kuku. Tunatambua hiyo hamu ya Watanzania. Na kwa kweli hatufanyi ushindani, hatushindani namna gani ya kufanya hiyo mikutano na wenzetu. Kila mtu afanye kwa jinsi anavyoona inafaa, na ndio maana sisi sera yetu ni tumebeba sera ya ubwabwa mashuleni, ubwabwa hospitalini, usalama wa raia ni ubwabwa, ni chakula. Kwa hiyo tunaomba Watanzania, tunaomba Watanzania. Tuna mambo mengi ya kwenda kusema na kuongea nao wananchi wetu. Wananchi wa Tanzania tunaamini kabisa wengi ni waelewa. Wengi wanaelewa, tunaelewa nini wanakitaka Watanzania. Tupo katika mijadala ndani ya chama. Tarehe 11 Jumamosi iliyopita tulikuwa na kamati kuu ya chama, imejadili mambo mengi, na hayo yote ni kutafuta majawabu kwa Watanzania. Mambo gani hasa tunataka tufafanue vipi sera ya ubwabwa, tumueleze vipi Mtanzania aelewe kwamba azinduke, wale ambao bado hawajazinduka wazinduke. Wazinduke, wajiunge na CHAUMMA, wajiunge na sisi, na waelewe kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma kwa mujibu wa sheria tulizonazo za nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama hiki kinastahili, kina sifa, kina haki na kina uwezo wa kushika dola katika uchaguzi mkuu wote utakaoitishwa tokea hivi sasa ninapozungumza.
Sawa sawa.
Watanzania walielewe hilo. Wala hakuna hatimiliki, hakuna mwenye hatimiliki, hakuna chama chenye hatimiliki ya nchi hii.
Ya mamlaka.
Mamlaka yote ya kuongoza hii nchi kuanzia serikali kuu kwenda kule bungeni, serikali za mitaa na vijiji, yako kwa Watanzania.
Sawa.
Sasa sisi CHAUMMA kwa kutambua hilo tunataka tuwafahamishe Watanzania waelewe, wala wasizubaishwe na watu, sababu unajua janja janja zinatumika, watu wanazubaisha propaganda hapa na pale. Watanzania waelewe kwamba fumba na kufumbua, kesho wakitupigia kura CHAUMMA, sisi ndio tunashika hatamu ya nchi na sera yetu inataradadi. Sawa, ubwabwa unakwenda kumwagika mashuleni, mahospitalini, sawa, inakuwa ni jambo la haraka sana. Kwa wale Watanzania wanaopenda hii, wala wasione kama ni ndoto. Wale wote wanaoumizwa na kushindishwa njaa kwa watoto wao mashuleni, watoto wanapata sifuri, na hata matokeo yaliyotoka mara mwisho hapa yametangazwa na nini ya nani elimu,
Matokeo ya elimu yapi, au unazungumzia hii kidato cha nne
mimi kidato cha nne,
kubadili taasisi zao?
kidato cha nne, na baadaye wakabadilisha kwamba hawataki kutangaza shule gani imeongoza na nini.
Ah, okay.
Matokeo mara mwisho yametoka, ukitizama takwimu kwa Dar es Salaam tu, wanafunzi wanaopata sifuri wanatoka shule za serikali wengi. Shule moja anapata wanafunzi 100 Dar es Salaam, sifuri inaingia nini? Sifuri. Wanafunzi 100 shule ya serikali. Sisi CHAUMMA tukitizama haraka haraka, yaani hatuhitaji kwenda wala hatuhitaji kwenda darasani kujua njaa.
Kwamba changamoto ni njaa.
Njaa, hakuna mwanafunzi atakaa shuleni kama pale shule ina njaa. Lakini hebu fikiria kama shule pale masufuria yanatokota pale, wanajua kabisa kwanza hakuna mwanafunzi atadoji. Sawa? Wote watakuwa wanarundikana pale kuhakikisha kwamba kama chakula kinatolewa vizuri, watarundikana pale. Italeta utulivu. Ushanifahamu? Italeta utulivu. Na hata ukiwashauri sana, jamani someni, watu wanakuwa na bidii, maana tayari tumbo limeshiba, sio? Kilichobaki kufanya kazi. Utafanya kazi ujana. Tusiwalaumu bure, tunaonea bure wanafunzi. Kwa hiyo matokeo ya mwisho kutoka sasa hivi haya yaliyotangazwa na
Na NECTA.
yes, yamedhihirisha kwamba shule zinazopata sifuri nyingi shule za serikali.
Yes.
Tathmini haraka haraka, sio walimu. Kwa sababu Dar es Salaam unasema una changamoto ya walimu, huu ni mji ambao kila mtu anataka akimbilie aje akae hapa, sio? Kwa hiyo tuseme walimu itakuwa ni uongo. Njaa. Wanafunzi hawa watu wakisha wanapata ubwabwa. Kwa hiyo wale wote ambao wanaumizwa na jambo hili, sisi tunaona ni jambo la kwanza, ni jambo la kibinadamu katika mahitaji makubwa ya binadamu matatu. Kwanza ni chakula. Tumesema sisi tunataka tuingilie kati. CHAUMMA tunaingilia kati, tutashusha ubwabwa katika shule zote za serikali za nchi hii kama ilivyokuwa huko awali. Tutashusha ubwabwa katika mahospitali. Wagonjwa wetu, hakuna sababu wakina mama kuhangaika na vyakula majumbani, kupika, kukimbizia wagonjwa, sababu wanaohangaika na hii swala ni wanawake, wakina mama, mama zetu.
Itakuwaje kwa shule hizi za watu binafsi? Itakuwepo sheria kwamba lazima wahakikishe
Sasa kama mzazi kweli, sisi serikali CHAUMMA tunatoa ubwabwa kule, wewe unang'ang'ana hiyo kwa kweli utakuwa unanionea. Sisi ni serikali, serikali itashughulika na mambo ya serikali, na hatuamini haiwezekani ukaenda kulipia shule ambayo mwanao apate chakula kidogo, nao utakuwa una shida upstairs. Inawezekana vipi unaenda kulipia shule binafsi ambayo haitoi chakula? Na kwanza sijaziona mimi. Sijaziona, kama zipo ni chache. Lakini kwa jinsi tunavyothamini, niwe wazi. Kwa jinsi tunavyothamini swala hili, na kwa sababu dunia nzima, sawa, dunia nzima, hata mwongozo wa lishe unasema wanafunzi lazima wapate chakula.
Chakula.
Utakuwa ni mwongozo kama ilivyo miongozo mingine, sawa, ya serikali kwamba lazima mwanafunzi anapoingia shuleni apate chakula.
Chakula.
Sasa kama umempeleka katika shule binafsi, Maanake ni mambo ya regulation tu, wataregulate kama ilikuwa ni bei, kwa pengine itakiwa ongeze wenyewe walipie, ni mambo ya kuongeza gharama mtu alipie na wanafunzi waweze kupata package ya chakula shuleni.
Okay, tukirejea hapa tarehe 27 Februari mwaka huu 2023, mwenyekiti wa chama ndugu Hashim Rungwe alifanya mazungumzo na moja ya kimedia hapa Tanzania na alizungumzia swala la katiba, na katika kuzungumzia swala la katiba akazungumza kwamba akahitaji kwanza kubadilishwa kwa katiba, na katika kubadilishwa kwa katiba akasema kwamba kama haitowezekana kubadilishwa kwa katiba basi mama waongezewe muda ili katiba iweze kubadilishwa, na kama si hivyo akaona nafasi ndogo sana ya CHAUMMA kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2025.
Naam. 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 Naam.
Akaona nafasi ndogo sana pasina katiba kubadilishwa. Hili limekaaje?
Hilo limekaa hivyo hivyo. Yaani sisi kwa kweli unajua ukiingia ndani, nasema ukiingia ndani ya ngoma ndio unajua utamu wa ngoma. Sio ukiwa nje unaweza kuwa hujui ile ngoma inachezwaje. Tumeingia kwenye hiyo ngoma ya uchaguzi. Tunaelewa madhila yake, tunaelewa watu wetu walivyoathirika. Hatuhitaji tena kurudi katika mazingira yale yale. Na kwa kweli Rais Samia ameonesha nia njema. Amebakiza, yani amebakiza kidogo tu atoboe tundu kabisa amalizie kutupatia hiyo katiba mpya. Akitupatia katiba mpya taifa hili litamkumbuka. Rais Samia tamkumbuka sana kwa sababu ndio ugonjwa tunaougua. Na sisi nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba Tanzania tuko kwenye basi ambalo limefungwa injini ya toyo. Hatuwezi kwenda popote, tunabaki tunazunguka hapa hapa, tunazunguka hapa hapa. Tufunge injini inayotakiwa ambayo ni katiba mpya. Ndio basi linaweza kwenda. Tutabaki tunalaumiana, tutalaumu watendaji, lakini ni katiba tulionayo ndio inaruhusu hayo yafanyike. Lakini pia tusisahau. Mimi binafsi siwezi kusahau, na najua na wenzangu wengi na Watanzania walio wengi hawawezi kusahau mwaka 2020, wala sio nyuma sana. Sio nyuma sana. Yale yaliyotokea, kwa sababu sio sisi, sio taifa la visasi. Hatuhitaji kulipizana visasi kwa yale yote mabaya yaliyofanyika, bali tutalipa visasi kwa wema. Tutalipa kwa wema. Tunaomba, ni ombi letu, ni kilio chetu, ni ndoto yetu kila tukilala kuamka kwamba tuone nchi hii tunaipatia katiba mpya. Ndio itafuta mambo yote yale 2020. Hatujasahau, lakini tunazidi kusema kwamba na nadhani tuipe hadhi yake na ustahili nchi hii. Tanzania imekuwa ikitajwa vizuri huko nyuma na mataifa mengine na nini, lakini kwa hili la katiba inaitia doa, inafuta yale mazuri yote ya nchi hii. Sawa? Tunakuwa tuko gizani. Twende kwenye mwanga kama wenzetu. Hakuna sababu ya kuogopa. Kama kweli mtu ni mwanasiasa bora, atafanya siasa na wananchi watamuona, kwa sababu mwisho wa siku anayechagua ni mwananchi. Mwananchi hawezi kuchagua mtu yeyote kwa sababu wewe, kwa sababu labda wewe ni chama cha upinzani. Lazima uwe na hoja, lazima washawishi waone kweli huyu hawa ubwabwa hawa wenyewe hawa. Huu mpango tumeuelewa, sio? Hatuna sababu ya kuwa na hofu. Wekeni uwanja sawa, twende tukauze sera zetu, alafu wananchi watasema hapana bwana, wewe subiri kwanza.
Umesema imesalia tundu katika mkutano wa chama cha wanawake wa chama cha Chadema ambao Rais Samia alikuwa amealikwa kama mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wanawake. Alizungumza akasema hata chama chake pia kinaruhusu, kimeridhia, na akasema bado siku kadhaa tu watatangaza kamati kwa ajili ya kubadili katiba. Labda baada ya wewe kulisikia hili ukalipokeaje, na ninyi kama CHAUMMA mwitikio wenu katika hili ukoje?
Kauli ile sio mbaya, ni kauli ya kutia matumaini kama zilishatoka kauli za huko nyuma. Unajua CHAUMMA, mwenyekiti Mzee Hashim Rungwe alipofanya interview na hicho chombo ulichonukuu, tulifika kusema kwamba ni bora tumuongeze muda. Kwa nini? Wenzetu sisi hatujui kitu gani wanaugua na nini. Hatujui wakisia katiba mpya wanaugua au namna gani. Tunashindwa kuelewa wanatetemeka vipi. Kama ni chama wanajinasibu kwamba chama kikubwa, chama kina miaka mingi, wana magwiji wa siasa, wana nini? Sasa wana hizo ahadi toka waanze kutoa. Ukifuatilia Ilikutana nani halmashauri kuu ya CCM ndio ilitoa kauli ya kwanza kwamba wanafufua mchakato wanafia kurejelea mchakato wa katiba mpya. Toka wametoa hiyo kauli, unajiuliza ni kitu gani kinavuta miguu, kinawavuta miguu. Mbona mikopo wanasaini kila siku naambia tumelipa trilioni ngapi? Kwa nini wafanye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya mapema? Kwa sababu tunapopata katiba mpya mapema, kuna mambo mengi tutaondoa hapa katikati. Sasa ndio maana sisi tumeona hapana, tuko tayari kupitia kauli ya mwenyekiti wetu. Ni bora tuongeze muda. Kama kuna hiyo janja janja kusema kwamba muda hautoshi, bora tuongeze muda tupate katiba mpya. Sisi tunarudi kusema kwamba hakuna sababu ya hofu. Hakuna sababu ya kuweka mpira kwa pani. Kama kweli wewe Ronaldo, weka mpira tuucheze. Si ndio maana yake?
Naam.
Tupate katiba mpya. Unajua kwa maneno mafupi, Tanzania tumeshuhudia uchaguzi wa majirani zetu Kenya. Hatuwezi tukasema wao ndo perfect kila kitu. Lakini kwa kweli inatia moyo. Inatia moyo kwa sababu mtu anapiga kura yake, vyombo vya habari vinaripoti, hakuna mtu kapigwa lungu, hakuna mtu kapigwa unaita taharuki sio na nini, wameripoti kila kitu wazi. Sawa? Mimi narudia kusema kwamba kama mazingira ya uchaguzi wa Kenya yangekuwa haya ya Tanzania, sidhani kama Kenya pangekuwa panakalika leo. Pengine kungekuwa kuna fujo na nini. Lakini namna walivyoendesha uchaguzi ule unawanyima hoja wale wapinzani kwamba sisi tumeshinda, sio? Kwa sababu watu wote tumeona, hata sisi tumeona. Hata kama nilikuwa na mgombea fulani pengine nilikuwa napenda ashinde, na unasema hata sasa kwa mpango huu, hapana, huyu sasa umeiba vipi? Kwa sababu mnabaki sasa mnaanza kuaminishana mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo tujifunze mazuri kutoka kwa wenzetu, sawa? Na kama kweli tuna hoja za kuwashawishi wananchi, na kama tunawaheshimu wananchi wa taifa hili, wananchi wema sana, watu wenye matumaini makubwa, Watanzania walio hodari, Watanzania wengi ni wachapakazi. Kama tunawaheshimu Watanzania, tutawapatia katiba mpya na tutakwenda kwenye mchakato wa kuwaomba kura kwa njia zilizo halali, na mwenye kushinda atashinda tu.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Radio Mlimani, nikujuze tu kwamba kipindi hewani ni Kurunzi na unayo nafasi ya kuchangia mada kupitia nambari yetu hapa studio 0736 060706. Narudia tena ni 0736 060706. Kipindi hewani ikiwa ni Kurunzi, mada ikiwa ni mikakati ya CHAUMMA katika kujiimarisha kisiasa. Mgeni wangu ni Kabendera, naibu katibu mkuu wa bara CHAUMMA. Sasa kabla hatujaendelea, kuna msikilizaji ambaye ametuma ujumbe hapa, anasema kwamba Daudi Said Mpangwa kutoka Kavule, Dar es Salaam, anasema kwamba ni balozi wa Mlimani Radio. Anasema wa kaka, huyu jamaa anaongea pointi nzuri sana, endapo zitakuwa na utekelezaji ndani yake, ni pointi za muhimu sana. Huyu ni Daudi ameandika ujumbe huo. Sasa tukiendelea,
Asante sana Daudi.
anatufuatilia kwa uzuri kabisa na anazungumza kwamba huu bwana anatema point.
Watoto lazima wale mashuleni. Hatuhitaji kuona watoto wanapata, tunawaonea bure hao wanafunzi. Zero zile tunazitengeneza sisi kwa kuwanyima chakula. Kwa hiyo ni mpango wa Chama cha Mapinduzi kutengeneza zero, kuzalisha zile zero, sababu wanawanyima chakula mashuleni na wananunua vyeti kila siku. Sasa lazima utizame kwamba huu ni mkakati wao wa Chama cha Mapinduzi kutengeneza zero. Na sisi CHAUMMA tumesema hiyo itakuwa ni mwiko, itakuwa ni historia kwamba wanafunzi kwenda shuleni bila kula itakuwa ni historia.
Okay. Labda sasa tuje kwenye mada yenyewe. Vyama vya siasa vimeruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara na wanachama wao. Ipi ni mikakati ya chama sasa katika kujiimarisha kisiasa?
Chama chochote cha siasa makini, chenye mipango, chenye mbinu, na chenye maono, mapana kabisa, hakiwezi kikazungumzia mambo tofauti na mambo ya wananchi. Chama cha siasa hakiwezi kikazungumzia namna gani wanagawana madaraka bila kuangalia wananchi. Sisi CHAUMMA kiu yetu kubwa ni kuona kwa upande wa wanawake, wakina mama zetu hawa, uchumi wao unaimarika. Ukiangalia uchumi wa wanawake na wanaume katika taifa hili haujakaa sawa, haujakaa sawa. Shughuli kubwa ambayo CHAUMMA tunaumiza vichwa kuona namna gani uchumi wa mwanamke utainuka katika taifa hili, walau ukaribia uchumi wa mwanaume.
Ndio kitu kinachotuumiza vichwa. Na labda niwaeleze Watanzania wafike mahali watu waelewe kwamba nchi hii ina kila nyenzo, ina kila rasilimali. Ni namna gani tu ya kuzipanga na kuweza kuzitumia ili watu wote waweze kunufaika. Wakina mama wengi wanapambana. Wakina mama wengi wana struggle, neno la Kiingereza nasema. Wanatamani kufika mahala pale ambapo watafika wakae watulie, wapumue, wafaidi matunda ya nchi hii. CHAUMMA tunaumiza sana kichwa kuhusiana na hilo jambo hilo. Sisi ni matamanio yetu. Kwanza, hii mikopo ya kausha damu kwa kweli inatuuma sana. Tunataka tuifute.
Ukizungumzia mikopo ya kausha damu.
Mikopo ya kausha damu, mikopo ambayo inakuwa ina riba, inawabana kina mama hawa. Haiwaonee huruma katika utafutaji wao. Tunapenda mpaka kausha damu yake inamkausha mtu, anashindwa kunawili. Anashindwa kunawili, inakuwa ni janga. Kwa hawa wapambanaji, wakina mama wote wapambanaji ambao wanahangaishwa na mikopo ya kausha damu. Serikali hii iliyopo, tunasema kwamba kuna mikopo inatolewa isiyokuwa na riba kabisa kupitia halmashauri. Ya nini wakina mama wanateseka na mikopo ya kausha damu? Kwa kuna watu wako nyuma, sawa, wananufaika na mikopo ambayo ilipaswa iwafikie wakina mama ambao wengi wanasumbuka na mikopo ya kausha damu. Wananyonya hiyo mikopo. CHAUMMA tumesema tutapambana nao. Ama zetu ama zao. Wale wote ambao wananufaika na mikopo hii ambayo itakiwa kuwafikia wakina mama, matokeo yake mikopo ya kausha damu inawatesa. Ama zetu ama zao.
Ama zenu ama zao.
Ama zetu ama zao. Na hiyo tunakwenda kuambia wananchi, wakina mama wote waamke, waungane na CHAUMMA. Njia pekee ya CHAUMMA sisi kuweza kupata nguvu ya kuweza kupambana na hawa watu wanyonyaji ni wanachama mjiunge waingie. Wakina mama sehemu salama ni CHAUMMA, wakina dada warembo, wote wachapakazi, karibuni CHAUMMA tuweze kupambana na mikopo ya kausha damu, tuweze kuhakikisha kwamba wakina mama mikopo inawafikia hii sio kwa riba ya halmashauri. Hii tuweze kuongeza uchumi wa mwanamke. Mwanamke anapokuwa na uchumi ujue nchi imeinuka. Mwanamke anapokuwa mfuko wake umenona, mambo yamekwisha brother. Unataka nini tena hapo? Mambo yamekwisha. Ni shughuli ya CHAUMMA, ni moja ya mkakati wetu kuhakikisha kwamba tunapambana na mikopo. Sisi inatuma sana. Yaani nakuwa naumia sana, unaona mwanamke huyu anapambana, ana struggle, anafanya kazi yake halali. Lakini kwa sababu ya mfumo wa pesa alizopata alipochukua haumruhusu yeye kunawili, kupiga hatua. Jasho linamvuja jingi, lakini faida anapata kidogo. Tunapambana nalo, ni mkakati wa Chama cha Ukombozi wa Umma, ubwabwa mashuleni na mahospitalini. Lakini tunasema kitu kingine, swala la vijana. Vijana wenzangu, tunapambana sana. Vijana tunapambana sana brother, sana tunapambana.
sana
Na vijana wengi tunatamani kuona future yetu inakuwa nzuri. Kwa hiyo katika kupambana ndio utaona vijana wengi yuko kwenye kamari, wazee wa GG, both team to score, 3 plus na nini. Wale wote mimi nathamini sana. Tunathamini sana vijana wanaopambana. Tutawakuta huko kwenye kamari, tutawakuta huko, lakini watu wanapambana. Hawajataka kutafuta njia za mkato. Kwa hiyo tunasema Chama cha Ukombozi wa Umma, sisi tutaungana na vijana wote wa GG, both team to score, 3 plus, home and away. Wale sisi tunawahitaji sana. Karibuni sana CHAUMMA. Sehemu salama ni CHAUMMA. Kimbilieni CHAUMMA kwa sababu tunajua nini maana ya GG, nini maana both team to score, sio 3 plus 2 away. Au sio unamfuata mtu mazima ashinde. Kwa hiyo vijana, sehemu salama ni CHAUMMA. Tunatambua mapambano yenu. Tunatambua kwamba serikali kuna mikopo ya vijana ambayo mikopo hii sio kwa riba, inaweza kuwasaidia kijana mmoja mmoja. Wakati tunaendelea na GG, 3 plus both team to score, sawa, ashinde away labda na goli 2. Tunatambua kuna mikopo inaweza pia ikaongezeka hapo, mweze kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenda kujikwamua. Tunatambua sana kwa vijana wote ambao kwa kweli ndio msingi, nguvu kazi ya taifa letu. CHAUMMA ina mpango mkakati, mpango kabambe kabisa kuweza kuwaunganisha vijana hawa. Vita yetu inabaki kuwa ile ile, ama zetu ama zao. Taifa hili tunajua Tanzania, mtu pekee ambaye anakuwa kwa kurudi nyuma ni Mandonga. Mandonga ndio alisema kila akipigana anarudi miaka nyuma, anakuwa miaka alikuwa na 45 akarudi 30, sasa hivi sasa 18 hatujui. Lakini ndio tunafahamu kwamba huyo mtu anakuwa kwa kurudi nyuma.
Nyuma.
Ama zetu kama
Akikupiga kama akikupiga
amekupiga. Ukimpiga amekupiga.
kama amekupiga vile vile.
Sisi tunasema ama zetu ama zao. Wale wote ambao wameshavuka umri wa vijana alafu wanataka kujitia kama Mandonga. Mandonga sisi tunamwacha sababu yeye anakuwa kurudi nyuma. Ambao hawataki kuachia ile mikopo ya vijana. Kwa sababu mikopo ile ya vijana, lakini leo hii tukipata orodha ya vijana ambao wamekopeshwa katika halmashauri zetu nchi nzima, tupate orodha ya vijana waliokopeshwa na nani, utakutana na watu wana umri tofauti na vijana.
Wiki iliyopita, nadhani siku kadhaa zilizopita, waziri mkuu alisimamia suala la mikopo kwa watu ambao ni wabunifu, kupewa mikopo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajikwamua kiuchumi. Lakini pia benki ya NMB ni siku ya jana nadhani imeamua kutoa mikopo kwa watu ambao ni wateja wao, hususan vijana walioko mashuleni, lakini pia wafanyakazi ambao ni wateja wa NMB. Imetoa ushirikiano kwa serikali katika kukopesha na ikiwa na riba nafuu, wamezungumzia hapo.
Sisi tunawapongeza taasisi zote za kifedha, benki zote zinazojitolea kufanya hivyo, tunawapongeza. Sisi tumesema ama zetu ama zao. Kwenye mikopo ya halmashauri haina riba hata senti hiyo. Unanipata brother? Benki hizi watakupa, hamna mkopo wa bure.
Naam.
Ukipewa 10,000 mzee ujue inachajua hapo utarudisha. Mkopo wa halmashauri ukipewa 10,000 utarudisha 10,000. Si ndio maana yake? Hauna riba, mkopo ambao una riba. Sasa kuna watu wamejiingiza na ile mikopo iko wazi. Kwa sera tulionao sasa hivi tunaenda nayo ni kwamba ni ya wakina mama ambao tushazungumza kwamba wakina mama wale ambao wanahangaishwa na mikopo ya kausha damu, kuna mikopo ya halmashauri ambayo ina riba. Kwa nini muhangaike na kati kuna watu huko wamejiunda wanakopeshana kila mwaka nenda mwaka rudi? Hivyo hivyo vijana, haijasema wazee. Vijana, ukivusha ule umri wa vijana tunajua sasa bwana wewe pambana. CHAUMMA tutaungana na wewe kwa unapambana katika njia nyingine, lakini hii mikopo waachie vijana, kwa sababu vijana wengi hatuwezi kukubali kuendelea kuona vijana wengi wako wana struggle huku nje, na kati kuna mifumo ambayo iko tayari, kuna fedha ambazo ziko tayari za halmashauri, sio? Wapewe hawa vijana.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio, nikujuze tu kwamba kipindi hewani ni Kurunzi, na wewe unao nafasi ya kuchangia mjadala ambao tuko nao hapa, ikiwa ni mikakati ya CHAUMMA katika kujiimarisha kisiasa. Hii ndio mada ambayo tuko nayo, na nambari yetu hapa studio ni 0736060706. Tuma ujumbe wako kuchangia mada ambayo tuko nayo hapa. Na mgeni ambao niko naye studio siku ya leo ni naibu katibu mkuu bara CHAUMMA. Sasa tukirejea, umetaja mikakati mbalimbali ambayo mko nayo, ikiwa ni kuwakomboa kina mama, vijana wa jiji, kiuchumi, vijana wa jiji, lakini pia ukazungumzia suala la mikopo.
Kiuchumi.
Ni kwa namna gani mtatumia njia zipi kuhakikisha kwamba mnakomboa kina mama lakini vijana, yani nachomaanisha vaa viatu, kwamba CHAUMMA iko serikalini sasa. Sasa mko serikalini, ni kwa namna gani mtakwenda kuwasaidia hawa watu na kuwakomboa?
Hii iko wazi kabisa. Mikopo hilo fungu lipo kwa ajili yao, na sisi CHAUMMA tutaliongeza. Tuko tayari tukope pesa, lakini kuhakikisha kwamba makundi haya, kwa sababu unajua kuna tofauti kubwa mtu mvivu na mtu ambaye anachapa kazi. Tuna wakina mama wengi sana wachapa kazi, Mungu wangu. Yaani haki ya mama, wakina mama wanaochapa kazi nchini wengi sana. Ni namna gani mnawawezesha wanapata ile fedha sahihi, sio mikopo ambayo haina riba hii ya halmashauri. Basi tu ni kama unamsukuma mtu nani, unamrudisha samaki kwenye maji, umfundishe kuogelea, ndio kazi yake atakayofanya. Lakini pia hivyo hivyo hawa vijana wapo wengi wapambanaji, ni namna gani mnaweza kufanyaje kuwarejesha katika mfumo sahihi? Ushanifahamu? Kwa hiyo sisi hiyo kwetu haitakuwa tatizo. Haitakuwa tatizo. Shida kubwa tumesema tunataka tuondoe wimbi hapa la hawa wanyonyaji, watu ambao wananufaika, watu wanaovuna bila kupanda. Tutashughulika na hawa watu. Na kwa kweli kama wanatusikia CHAUMMA, kama wanatusikia, waache mara moja.
Naam,
Lakini tunawaomba vijana wote mtusaidie sasa kuungana na CHAUMMA ili kuhakikisha mambo tunayatekeleza. Nguvu pekee itakayoweza kuyafanya haya ni wananchi Na wananchi, hiki chama ni cha kwenu, kwa sababu kama ninavyosema, chama cha ukombozi wa umma, tunataka tuukomboe umma kwa kina mama kwa kwenye uchumi, tunataka tuukomboe umma kwa vijana kwenye uchumi, sawa. Tunataka tuwe na taifa ambalo tulikomboe kutoka kwenye manongoneko na masikitiko, liwe taifa watu watembee kifua mbele, wawe na furaha na amani. Furaha haiji bure bure. Furaha inakuja kwa nguvu ya fedha, uchumi. Uchumi wetu ndio utaweza kuleta maini furaha tulionayo.
Naam, kuna msikilizaji ambaye ametuma ujumbe hapa, anasema Jafari Kusi wa Mnindi Kongo, anasema kwamba huyo bwana yuko sahihi kabisa. Huyu ni Jafari akidai kwamba uko sahihi kabisa katika kile ambacho unachokizungumza.
Asante sana Jafari.
Labda tukiwa tunaelekea ukingoni, tunaelekea mwishoni, nina maswali mawili tu ya mwisho na ningependa uyajibu kwa ufupi sana.
Naam. Naam. Naam.
Ni chama cha CUF, chama cha CUF kuna takriban wanachama 300 ambao wamejiondoa kwenye kile chama wakijiunga kwenye vyama vingine, Chadema wakiwapokea na vyama vingine wakiwapokea.
Naam.
Kwa upande wenu vipi, hamjapokea wanachama kutoka CUF?
Yaani CHAUMMA milango iko wazi. Tunawakaribisha wote. Ikitokea kama Watanzania wote mnataka mwe chama cha Ukombozi wa Umma, karibuni, milango iko wazi. Tutakachokifanya sisi ni kwenda kuregister, tuwape, tukupe kadi yako inavyostahili, iwe mwanachama hai ndani ya chama, uingie kwenye mapambano haya ya kuhakikisha kwamba lengo letu la kwanza kabisa asubuhi tunapokwenda katika uchaguzi, kwamba tunapochaguliwa wanafunzi wamepata ubwabwa mashuleni.
Sawa sawa.
Wanafunzi swala la kula mashuleni itakuwa ni historia, na mahospitalini wagonjwa wakilazwa itakuwa ni historia kutokupata chakula.
Sawa sawa.
Alafu tutashughulika na masuala mengine kama nilivyoyaeleza.
Okay. Swali jingine ni mwaka 2025 ni uchaguzi.
Naam.
Ni uchaguzi labda na maandalizi wanasema yafanye mapema.
Naam.
Katika kila jambo unalofanya fanya maandalizi mapema.
Naam.
Ninyi kama CHAUMMA, ni maandalizi gani pengine mmeanza kuyafanya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025?
Sisi kama chama cha siasa, chama cha Ukombozi wa Umma tupo, na ndio hivi maandalizi yetu makubwa ni kusema kwa wazi kabisa bila uoga wowote, na hatutetereki na hatuna mpango wa kubadili, na watu wasifikiri masiala kwa haya tunayoyasema kwamba mpango wetu mkakati wa kwanza, chama kipo. Chama kipo kwa mujibu wa sheria nchi hii. Huo ndio mkakati wa kwanza mkubwa ambao CHAUMMA tumefanikiwa. Kilichobaki ni wananchi kusema CHAUMMA nendeni, CHAUMMA tunawataka nyinyi. Basi mambo mengine yote mipango shwari brother, mambo yatakwenda vizuri, safi, smoothly, laini kabisa, laini laini kabisa, na wananchi watapata yale wanayoyatarajia. Sisi tunawaomba Watanzania wajiandae tu, wajiandae. CHAUMMA ni chama salama kabisa, hakina ubaguzi wa aina yoyote ile, kinawapenda Watanzania wote na kitakisha kinawakumbatia katika maslahi yao ya msingi. La kwanza la usalama wa raia ni ubwabwa.
Naam, shukrani sana Mr. Kabendera. Nikushukuru sana.
Na labda niseme kitu kimoja. Labda niseme kitu kimoja. Sisi Watanzania, vyama vyote vya siasa tujiandae kisaikolojia. Hakuna mwenye hatimiliki ya nchi hii, ya jimbo fulani au eneo fulani. Kwa hiyo tukubali. Chama cha Mapinduzi kijiandae kisaikolojia na vyama vingine vijiandae kisaikolojia. Tuwaheshimu wananchi, matakwa yao ndio watakaoamua nani waende nayo. Tunawakaribisha sana CHAUMMA, mjiunge na sisi. Tunahitaji, tunajua CHAUMMA ina wanachama, tunataka tuwaongeze wanachama. Tunajua CHAUMMA ina wafuasi, tunajua CHAUMMA ina wafurukutwa na wakereketwa. Wote mnakaribishwa na asanteni sana Mlimani kwa kuwa hapa leo.
Okay, nikushukuru sana pia kwa wewe kuungana nasi katika hizi studio zetu.
Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kipindi hewani ilikuwa ni Kurunzi. Mada ambayo tulikuwa tukijadili siku ya leo ilikuwa ni mikakati ya CHAUMMA katika kujiimarisha kisiasa, lakini mgeni ambaye nilikuwa naye ni Eugene, kumradhi, ni Eugene Kabendera huyu akiwa ni naibu katibu mkuu bara CHAUMMA. Sasa tumefika tamati, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako tangia hapo mwanzo mpaka hivi sasa tumefika tamati. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika kukuletea haya matangazo, Basi nikushukuru. Mimi ni Ison Erasto, kwa heri. Endelea kutazama vipindi vingine hapa Mlimani TV, lakini na usikilizaji mwema wa vipindi vya Mlimani Radio.